Maana najua polisi wanasubiri mkutano tuongeze dakika 5 wapige mabomu ambayo najua wameyaweka nyuma ya gari. Wamepotea, wamekula launya leo. Kwa hiyo nachokizungumza, wakati wowote tunapoizungumza siasa, fikirieni maisha yenu. Mji wa Tunduma unakosaje maji? Tunakosaje maji kwenye lango la uchumi wa nchi yetu? Tumepiga kelele kwenye ratiba, kwenye mzunguko wetu kwamba bandari zetu zimegeuzwa zote, zimetolewa kwa Waarabu. Mpaka leo serikali imekaa kimya, haisemi nini hatima ya bandari za nchi yetu. Watanzania walisema hawataki mikataba ya bandari iendelee kama ilivyokuwa. Kote tulikopita ndio msimamo wa Tanzania. Tunduma, mnakubaliana na CCM kwamba bandari zetu zote zitolewe kwa Waarabu kwa mkataba wa milele? Tupige kura? Tupige kura? Wanaosema bandari zetu zikabidhiwe kwa Waarabu kama vile ambavyo CCM wametaka, wanyoshe kidole juu. Wanyoshe kidole juu. Wale ambao wanakubaliana na Chadema na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, wanasheria wa Tanzania, magwiji kama kina Mzee Shivji na maprofesa wengine kina Anna Tibaijuka, kina Mzee Butiku na wengine, kina Mzee Warioba, wanaosema bandari zetu ni urithi wa nchi yetu, tuzilinde kwa gharama yoyote, wanyoshe vidole juu. Nyosheni vidole juu. Wapiga picha waone picha hizi, wasiseme ni maneno ya Mbowe. Nyosha vizuri muweze kupigwa picha vizuri, dunia ione Watanzania wanasema nini kuhusu bandari zao. Asanteni sana ndugu zangu. Sisi tunawaambia CCM, na ninarudia, wanaweza wakawa na jeuri ya kuendelea na mikataba yao. Tutakutana nao kwenye uchaguzi. Au mnasemaje? Wanaweza wakajaza kiburi na wakashupaza shingo kuendelea na mikataba haramu hii na mingine mingi. Hawasikii kilio cha Watanzania. Na Mwalimu Nyerere alionya viongozi wa serikali, msidharau maoni ya wananchi. Hawa wanadharau, wanajiona wana madaraka. Nawaambia ndugu zangu, tutawagonga na kitu kizito kwenye uchaguzi. Wacha waendelee na kiburi chao. Tumewaambia tunaitaka katiba, tunataka tume huru ya uchaguzi. Wanakwenda wanarudi, wanakwenda wanarudi, wanaogopa kwa sababu wanajua tukiwa na tume huru ya uchaguzi hawana uwezo wa kushinda uchaguzi wowote zaidi ya kuiba uchaguzi. Tutaendelea kupambana kudai katiba, kudai tume huru wakati wote, na wakati huo huo tukiendelea kukijenga chama hiki kila mtaa, kila kaya, kila familia. Tujenge jeshi kubwa la ukombozi. Ikifika uchaguzi, tuionyeshe dunia maajabu kwamba CCM waliofikiri ni mkubwa sana ni mwepesi kama pamba. Kunja ngumi Mbowe ni wage. Kunja ngumi ni wage, ni saa 12. Koroga kidogo. Usipokunja ngumi mwenzako mguse kisogoni. Msicheke mambo ya kulia, msicheke. Tunduma peoples. Peoples. Asanteni sana.